Yes, kama unavyoona niko na Chaba 009 na tupo location siku ya leo, anatengeneza video ya wimbo wake mpya ambao bado hujatoka, na wimbo huo ameshirikisha wasanii wenzake watatu, lakini wasanii hao wametokea Dar es Salaam, Country Wizzy pamoja na Nikki Mbishi. Sasa Chaba, kwanza ongereni kwa shughuli, maana mmeanza mapema mpaka sasa hivi giza limeingia. Ongereni kwa kazi.
Asante sana, asante sana.
Ni mapema sana Januari, ni msanii wa kwanza Arusha nimemwona anaingia location. Tutarajie nini kwenye hii kazi?
Kwa sababu kuna malengo, nilisema ukurasa mpya unakuja huu mwaka na imepita kitambo sasa, ni miaka kama 10 sijaachia albamu yangu yoyote. Kwa hiyo mipango kwamba watu wapate hiyo burudani ambayo baba mkubwa amewaandalia. Unajua ile pale albamu inakuja, ndio maana mangoma tunayashughulikia, video zinapigwa nini, ujumbe uwafikie na uwafikie ile ipaswavyo.
Okay.
Yeah man.
Kwenye collab location tumewaona Country Boy pamoja na Nikki Mbishi. Kwa nini Country Boy na Nikki Mbishi?
Sababu wanachana laana. Afu nikaona kwenye beat watafaa kinyama.
Okay. Kama vile umeanza kwa kasi sana, mwaka umeanza na kolabo kubwa hivi, mbali na hii kolabo tutarajie kolabo zipi zingine ambazo Chaba atazifanya kwa mwaka huu?
Sijafanya mwaka huu albamu ya ukurasa mpya inarekodiwa miaka 4. Mwaka huu nimerekodi ngoma moja tu na ilikuwa ndo ya mwisho. Hii ngoma hii hapa tumerekodi kama miezi 10 na kama mwaka umepita. Ili ni mipango kwamba itatoka kipindi fulani, wakati fulani, wakati kuna kitu fulani kinatakiwa kitoke. Ni mipango, kila kitu natakiwa uende na mipango mwanangu. Kama huna mipango mwanangu, hamnaga kufaulu. Kwa hiyo ni mipango tu. Hii ngoma isharekodiwa kitambo na ikawa imepangwa kwamba itatoka wakati fulani, na huo wakati wake tumerekodi leo video ila haitoki kesho. Kuna wakati wake pia umepangwa wa kutoka wakati kuna kitu fulani kitakuwa kinafanyika.
Okay.
Yeah man.
Tarajia nini kutoka kwenye hii project?
Makubwa. Oki director Bigi Matei Babu yuko hapo mzee kwenye timu. Kuna jamaa wanafanya some drones and all that. Wizzy Country Boy my man ametisha kinyama, si unajua mzee wale watu wana drip Tanzania wagonjwa. Yeah, hivyo yani. Unju mwenyewe mzee Bini Unoko Bini Unuku katisha yani usipime yani oi.
Budget ya video nimeona ni kubwa sana kwa sababu tangu washikaji wanakuja walipanda ndege hawajapanda basi. Hii video Chaba umewekeza kama budget ya milioni ngapi?
Hiyo inakuaga sasa, hiyo ni siri ya ofisi mwanangu. Watu wanatakiwa wao wapate burudani alafu waenjoy, alafu wakati wana enjoy waiangalie hiyo burudani uzito wake, wajue kabisa hawa watu wako serious wanafanya kazi. Na ndio maana tunawaletea kazi ambazo sio za mashaka mashaka. Tunawekeza kwa sababu tunapenda tunachokifanya. Biashara yako yoyote ambayo ni nzuri, wewe hapo unaiwekeza ili kwamba ionekane. Hata Mangi mwenyewe ukimfuata hapo Mrombo hapo mtaani kwenu atakueleza kwamba sisi lagi hela na itupia tena hapo dukani.
Lakini Chaba, kwenye matamasha tukuoni kwenye matamasha ni muda mrefu sijaona Chaba yuko kwenye show. Chaba ametuandalia show. Bana, ibukeni kuna show yangu tarehe fulani. Hizi hela mnazowekeza hivi zinarudi kweli Chaba?
Zitarudi na mipango ni kwamba zirudi. Na show sio ambayo itakusababisha wewe msanii ukarudisha hela. Hauwezi kurudisha hela yako kwenye show mbili tatu mwanangu. Labda una mpango mmoja ambao ni package ya hatari kuweza kufanya hiyo show. Ndio inaweza kukuletea wewe hela. Na ni wasanii wachache sana wana huo uwezo. Naweza nikawa name kwa Tanzania ni wachache sana. Deals, kuwa wawakilishi wa brands tofauti tofauti. Hivyo ndio vitu vinasababisha watu kurudisha hela. Kwa hiyo unapokuwa unaweka nani kazi juu ya kazi, userious kwenye kazi yako, wewe hapo ndo unajitengenezea mazingira ya kuweza kuonekana kama unaweza kuwa unatangaza bidhaa fulani fulani, ukawakilisha labda vitu fulani fulani, ambapo hivyo kama kuna bidhaa nyingi mwanangu, unatoka brand ambassadors, kuna endorsements nyingi, ukija kujumlisha na royalties, ukija kujumlisha na hizo show, mzunguko ni mkubwa, sio tu showman. Na mimi hapa huwezi ukaniona kwenye show kwa sababu show zao naangalia na kiasi ambacho mimi nakiwekeza kwenye mziki wangu, naona haviendani.
Kwa hiyo ni bora nikaangalia kwamba namna gani niwatengenezee kama ni fungu kama hilo la albamu yangu, alafu tuwaletee uzinduzi wa baba mkubwa kama ilivyokuwa kwenye uzinduzi wa Tanzanite Milele kwa waliokuwepo kipindi hicho, majenzi wa kipindi hicho 2016. Yeah man, tunatengeneza package alafu tunaiachia hivyo. Kwa hiyo this one is gonna be a package, na tutaomba Mungu kwamba tupate uzima tuuzindue.
Kwani Chaba kwenye tamasha inatakiwa umlipe shilingi ngapi ili aweze kutokea labda kwenye jambo la mtu?
Inategemea sana kwa sababu packages ziko nyingi. Kwa hiyo sasa hilo ni swala ambalo baada ya kuona show ya ukurasa mpya watu wengi wataelewa ni kiasi gani unaweza unatakiwa mlipe huyo jamaa.
Umewekeza miaka mingi sana kwenye huu mziki na unaudai hela. Tukiongelea huu mziki, Chaba anaudai kama milioni ngapi hivi?
Mbajo. Haikoko kwenye mahesabu hiyo sasa.
Makadirio?
Haina hiyo makadirio. Tukianza kusema makadirio hapa watoto wataacha watoto wanaitwa parents. Wazazi wataambia watoto acheni kurapu.
Okay, neno la mwisho kabisa, watu wameona, of course watu wameshajua kuna kazi inakuja, kolabo ya Chaba aliyowashirikisha Nikki Mbishi pamoja na Country Boy. Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wote ambao wana feel good, wanafuatilia na wanaenjoy muziki wa Chaba 009 baba mkubwa.
Wafuatilie muziki wetu kwenye platform zetu tofauti. Aidha ni YouTube Chaba 009, wa subscribe kama bado na wagonge na kengele, Instagram wa follow Kiswahili TV hapa mzee, mna show some love, follow Kiswahili TV ili mpate more updates kwa ajili ya wasanii wa Arusha tofauti tofauti, sio tu Chaba, kuna wengine mtapata pia hizo updates zao. Sawa sawa, twende kazi na mtapata zingi tu.